أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, darsa iliyo mbele yetu ni miongoni mwa darsa nyeti na muhimu sana inayotaalaq na fiqhul akbar. Aqida imeitwa ni fiqhul akbar, fikhi kubwa. Kwa mwanafunzi anayekuwa katika darasa kama hii inahitaji awe na utulivu mkubwa na afikiri, na panapofaa kuuliza basi aulize, ili aweze kuituliza zaidi akili yake na imani yake katika masala haya. Katika darasa yetu iliyopita ambayo maudhui makuu ilikuwa ni khalqul Quran, wako katika Waislamu wanaosema Quran makhluq na wako ambao wanakataa kwamba Qurani si makhluq. Ahl sunna wal jamaa, tukiacha wale ambao wamechupa chupa msimamo mkuu kwa maimamu, maswahaba na maimamu wakuu wanne wa Kisunni, wanaamini ya kwamba Qurani si makhluq. Ama baadhi ya Waislamu wengine wanaamini kwamba Qurani ni makhluq, wakiwemo wale wenye itikadi ya Mu'tazila, Jahamia, Ashaira, lakini pia Ibadhi wanaamini kwamba Qurani ni makhluq. Kwa hivyo ni darasa nyeti sana. Tulisema kwa maneno ya Sheikh anasema, man qala lafdhi bilquran makhluqun fahuwa jahmi, atakayesema tamko langu kwa Qurani ni makhluq fahuwa jahmi. Wa man sakata falam yakul makhluq au ghaira makhluq, hakusema makhluq au ghaira makhluq, basi pia fahuwa jahmi. Wa hakadha qala Ahmad ibn Hanbal. Maneno haya anasema ameyanukuu kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, mmoja katika maimamu wakuu wanne. Na yeye aliyasema hayo akinukuu hadithi ya Mtume salama inasema, innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kabira, kwani hakika ukweli ulivyo, yeyote atakaishi baada yangu mimi Basi ataona ikhtilafu nyingi sana. Fa iyyakum wa muhdathati al-umuri, basi tahadharini sana na uzushi wa mambo. Fa innaha dhalala, mambo hayo ni upotovu. Wa alaikum bisunnati, na jilazimisheni na kufuata mwendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na mwenendo wa makhalifa walioongoka tena walioongozwa katika njia ya sawa katika kazi yao ya dawa wanaifanya. Wa'addu alaiha bin nawajidhi, na kamateni mwendo huo kwa meno yenu ya magego. Kwa maana ya kunasibisha maneno haya na kauli yake Imam Ahmad bin Hanbal, anaashiria ya kwamba kauli ya kwamba Qur'an makhluq haina asili kwenye kitabu na sunna. Kwa hiyo hatuwezi kuyasema maneno hayo. Kwa hivyo na wale ambao wanasema Qur'ani ni makhluq hawana hoja ya moja kwa moja ndani ya Qur'ani, bali kuna taawili ndani ya Qur'ani na baadhi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kabla ya kwenda vizuri na darasa inayofuata, naye itakuwa bado ina series hii, naomba kidogo nirejee hapa kwa kutaja baadhi ya hoja za wale wanaosema Qur'an ni makhluq na namna gani Imam Ahmad ibn Hanbal akatoa maneno haya. Miongoni mwa dalili kwenye Qur'ani ambazo ni taawili, si dalili za moja kwa moja, Allah anasema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuambia hao, hata kama watakusanyika binadamu na majini wasaidiane kwa experience na uelewa na uwezo uliokuwa tofauti, washirikiane ili walete mfano wa Qur'ani, basi hawatoweza kuleta mfano wa Qur'ani hata kama wao kwa wao watakaa pamoja na kushare, hawezi kuleta mfano wa hii Qur'ani. Kwa hiyo kwa dalili kama hii, aya kama hii, basi shubha inakuja kitendo cha kusema wa hata kusanyikana hawezi kuleta, na maana Allah ametengeneza kitu ambacho hawezi kukifanya kama alifanya vitu vingine. Kwa hiyo na hii Qur'ani, maneno yao unayoona haya ni maneno ambayo yameunda, akaifanya Qur'ani kwa herufi za Kiarabu, lugha hii. Kwa hiyo na wao wafanye basi kama hiyo, hawezi kufanya. Kwa hiyo ni wazi kwamba Qur'ani ni makhluku, na wameenda zaidi kwenye dhana ya herufi hizi zilivyo za Kiarabu. Kwa hiyo Allah ameunda, kwa hiyo ni makhluku. Wanasahau ya kwamba Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, Alif Lam Ra tilka ayatul Qur'anil mubin inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun. Tumeteremsha sisi ya Qur'ani inasomwa kwa lugha ya Kiarabu ili wewe uweze kutambua na kufahamu. Inasomwa kwa lugha ya Kiarabu na haiwezi kuitwa Qur'ani kama haikuja kwa utaratibu na mpangilio huu ambao Allah ameuleta, haitoweza kuitwa Qur'ani. Kama atakuja mtu na tafsiri yake mwenyewe akafasiri, haitakuwa Qur'ani, itakuwa ni tafsiri ya Qur'ani. Ili iwe Qur'ani lazima ije kwa utaratibu ule ule ambao Allah ameuleta yeye mwenyewe, mpangilio wake mwenyewe Allah, basi ije vile vile. Kwa hapo ndio utakuwa Qur'ani, kinyume chake itakuwa sio Qur'ani hiyo, ndio itakavyokuwa. Na ndio maana anayehifadhi kitabu cha Allah lazima ahifadhi kama vile ambavyo ilivyokuja. Aseme mimi hapa naleta hivi kwa sababu imekubalika. La, tamka kama vile ambavyo imekuja, hiyo ndio Qur'an, sababu ni ibada, maneno ya Allah tabaraka wa taala hayo. Na wanajibiwa tena ndani ya Qur'ani yenyewe, Allah tabaraka wa taala hakusema Qur'ani ni makhluku, hakusema ameumba. Sehemu zote ambazo amesema Allah ameumba hakuisema Qur'ani. Ar-Rahman khalaqa al-insan, lakini allamahu al-bayan, sema allamahu al-bayan, allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Kwa hiyo hakusema khalaqa al-Quran, allama al-Quran, Khalaqa al-insan allamahu al-bayan, akamfundisha aweze, ni mtu anaweza kubainisha na kusema kwa wazi kabisa. Kwa hiyo bado haiendani na mazingira haya, na asili ya hawa kuleta maneno haya kwa sababu wanakataa sifatu dhati kwa Allah tabaraka wa taala. Ahlus Sunna jamaa anasema naam, Allah madhali kasema yeye ana sikio, ana jicho, katamka mwenyewe, basi kwa maneno yake mtukufu Qur'an yenyewe analo la kialiku bijalali. Ukitafsiri kwa wewe ukampa kiumbe ni sawa na Mola, umekufuru. Ndio maana wema mfano Bakar Siddiq anasema al-ajzu an al-idraki fa huwa al-idrak, ukishindwa ukipata kitu ndo tayari ndivyo ndivyo kilivyo. Walbahthu fi dhati llahi shirak, ukianza kutafiti dhati ya Mungu utashirikisha. Hapo ndipo ambapo wema waliotangulia wakatueleza hilo ili tuweze kufahamu, tuondokane mazingira hayo. Na ziko ahadithi mbalimbali ambazo wanazitumia ambazo wanataka kujenga kwamba hoja kwamba hii inaonyesha wazi kwamba Qur'an ni makhluq. Angalia mfano, kuna hadithi ni sahihi, haina shaka yote, ndiko ndani ya Sahih Bukhari. Sa'id anasema akhraj Imam Ahmad wal Bukhari wa Abu Daudi an Abi Sa'id ibn al-Ma'li qala kuntu usalli fil masjidi fada'ani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikisali katika msikiti akaniita mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake. Falam ajibu, sikuweza kumitikia. Faqultu ya Rasulullah inni kuntu usalli, mimi nilikuwa naswali. Faqala alam yaqul lillah istajibu lillahi lirrasuli idha da'akum, husikii kauli ya Allah anaposema muitikeni Allah na mtume wake anapokuiteni. Thumma qala, kisha mtume akasema law allimaka suratan hiya a'zamu suwar fil Qur'an, ndakufundisha wewe sura ni kubwa na tukufu katika Qur'ani. Kabla an takhruja min almasjid, kabla tu msikiti ndakufundisha sura hiyo. Thumma akhadha biyadihi, kisha akakamata mkono wangu. Falama arada an yakhruja, alipotaka kutoka, qultu lahu, nikamwambia alam taqul, hukusema wewe law allimannaka suratan hiya a'zamu sura fil Qur'ani, kwamba ndakufundisha sura ambayo ni kubwa katika sura ndani ya Qur'ani. Qala, Mtume akasema naam, kweli. Akamjibu alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul mathani wal Qur'an alazim. Alhamdulillahi rabbil alamin ni sab'ul mathani, aya saba ambazo zinaripitiwa zakaririwa mara kwa mara. Wal Qur'an alazim alladhi, ambayo utitu, mimi nimepewa. Sasa hoja uliojenga hapa, kitendo cha kutukuza baadhi ya sura kwamba adham kuliko sura nyingine, inaashiria kwamba hii ni makhluku. Kwa nini akatukuza vingine kwa vingine, akaipa vingine daraja nyingine daraja chini? Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii ni makhluku. Hadithi ya Mtume salama ameleta kama istidlali ambayo inaonyesha kwamba Qur'ani ni makhluku kwa sababu ya kule kutofautisha utukufu wa kitu. Subhanallah. Hivyo kweli wewe unayenisikiliza hivi sasa na unaoelewa kweli hadithi hii inaashiria kwamba Qur'ani makhluku, au Allah anakuonesha wewe mwenyewe katika kitu ambacho amekuletea adhimu kwa manufaa yako mwenyewe? Wanazuoni wanajibu kwamba ameita hivi kwa sababu Suratul Fatiha imekusanya maani zote ambazo ziko ndani ya sura nyingine, maudhui zake zote kwa ufupi zimomo. Kwa hiyo unafafanuliwa tu kule unakufuata. Ndio maana imekuwa ni sura ambayo inasoma mara kwa mara ndani ya Qur'ani, ndani ya swala, kwa haina ishara hiyo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo hoja ambazo zilikuwepo ukizitazama si hoja ambazo ni wazi kwamba zimejenga zimewakubaliana kwa mujibu wa itikadi yao. La, kinachoonekana wazi kwamba kitendo cha kukataa sifa tu dhati kwa Allah tabaraka wa taala ni kitendo ambacho kinapelekea watu kufikiri na kuleta tofauti hii, kwa sababu ukikubali maana yake umekubali dhati kwa Mungu, na ukikubali kwa Mungu wao wanakataa kitu hicho hakipo, kitu ambacho Ahlus-Sunna Jamaa wanasema haiwezekani tukakataa hilo, kwa sababu sisi hatutumii akili zetu moja kwa moja, bali tuangalie maelekezo ya Qur'ani na Sunna, tutafakari kwa Qur'ani na Sunna, si kwa mindset zetu wenyewe. Lakini wao wanabakia kama walivyo.
Ndio maana kuna ile shairi ambalo Sheikh anasema tuliangalie tena, ambalo bwana alimjibu yule ambaye anayejaribu kuleta kwamba Qur'ani ni makhluk, na wanasema Qur'ani si makhluk, akamjibu ambaye ndio chanzo mwanzilishi Yahudi huyu, akapelekea mpaka Waislamu nao wakaadapti mazingira haya na wao wakaanza kuyazungumza. Sasa akawa anajibiwa na huyu bwana ambaye aliyemua Khalid Al-Qasriyu akisema yaum al-Eid al-Adha, siku ya Eid al-Adha, kama dhakarahu Ibn al-Qayyim. Maneno haya ameyazungumza Ibn al-Qayyim aliposema wali ajli dha, kwa ajili hii, dha maana hadha, kwa ajili hii, dhaha bijadin Khalid al-Qasriyu yawma dhabahi al-Qurban, alimchinja huyu Khalid huyu bijadi, kamchinja jadi huyu siku ya vichinjwa ambavyo tunachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alichinjwa huyu. Idh qala Ibrahim laysa khalilahu, aliposema Ibrahim si khalili wake, kalla sivyo, wala Musa kalimu dhati, wala Musa si kalimu wa Allah dhati, kwa sababu kitendo kile nacho kinaleta shubuhati kwamba ukisema amemsemesha Mungu kwa dhati inakataa, kwa sababu utakuwa unamkataa Mungu, unakataa sifa dhati kwa Allah tabaraka wa taala. Shakara dhahiya kullu sahibi sunna, ameshukuru kuchinja huko kila mwenye sunna. Lillah, kila anayefuata sunna ameshukuru, kafurahia sana. Lillahi darruka, kheri nyingi kwa Allah zikumilike wewe, min akhi, ewe ndugu yangu, kurbanan, kwa kitendo hichi cha kujikurubisha kwa Allah kwa kufanya hivi. Haya ni maneno ambayo alizungumza al-Imam Khalid al-Qasri kwa kitendo cha bwana kuleta kauli hizo za kuonekana kuikataa Qur'ani na kuthibitisha kwamba Qur'ani si makhluk, Qur'ani kwamba ni makhluk, ati anasema Qur'ani si makhluk. Ilibakia neno moja ambalo leta utata, lafdhi bil Qur'an makhluq. Neno lafdhi bil Qur'an, tulisema kwamba tamko hili bado linaleta ishkali kwa watu, lifahamike vizuri. Na bwana mmoja akauliza ishkali hii iko wapi? Naomba tushuke hapo chini tuyasome maneno yetu na afu tuyaeleze, tuondoshe ishkali ambayo inaonekana bado iko katika vichwa vya watu. Anasema waqad ankara alaihim ahlu sunna inkaran shadidan wa ghalladhu alqawla fi dhalika wa hadha sayati insha Allah fi almaqta alladhi ba'da hadha, yatafuata muda mrefu, walakin ma'ana al'ana juz'iyya min hadha almadhhab alkhabith huwa nafyu alkalami an Allah, walakin hasala inda ahli sunna ishkalun, kumetokezea kwa watu wa sunna ishkal, tatizo, utata, wa huwa hal yuqalu inna lafdhi bilqur'ani makhluqun au ghairu makhluqun. Je, paseme tamko langu mimi kwa Qur'ani ni makhluq au ghair makhluqun? Hadhihi dasuha ala almuslimin aidan, pia maneno kama haya au fikra kama hizi wameziingiza kwa Waislamu pia. Hal naqulu inna lafdhi bilquran makhluq au naqulu lafdhi bilquran ghair makhluq. Sasa tuseme je, tamko langu kwa Qur'an ni makhluq au tuseme lafdhi bilquran ghair makhluq? Nini tuseme hapa? Ni hivi, kabla sijaingia maneno ya mwisho hayo, wewe kama wewe ukisema mfano qul huwa Allahu ahad, umenukuu ukasema sauti yako tukasikia matamshi yako, si wakati mwingine mtu anasoma Qur'an naikosea, sikatamka yeye. Sasa lafdhi yangu mimi naisema mimi, yani hii naisema mimi, sio maneno ya Allah ya. Na hii sauti naitoa mimi kusoma hii Qur'ani ni makhluko. Hapa ndipo penye utata hapa. Imefahamika sijui? Unaposema mfano inna hadha alqur'ana yahdi lilati hiya aqwam, nimetamka mimi au sio? Nimenukuu. Sasa huku kutamka kwangu na sauti naitoa mimi kwa maneno haya, hii ni makhluq au ghair makhluq? Hapa ndo kwenye ishkali. Lazima ndo Sheikh akasema in wa in urida bihi atalaffudh bil Qur'ani, ikiwa nakusudiwa kutamka Qur'ani, fatalaffudh makhluqun wa sautu makhluqun, kwa ile tamko unalotamka wewe lile sauti inaitwa wewe ni makhluq, fala budda min tafsil, lazima hapa tupambanue. Hadha wa tafsil alladhi qala bihi al-Imam Ahmad, hii ndo yani hii ndo upambanuzi ambao Imam Ahmad amekusudia kuzungumza hapa, wal Bukhari na Imam Bukhari wa jamu min al-muhakkina, na kundi miongoni mwa muhakkina. Fala taqul, usije ukasema maneno haya lafdhi bil Qur'an makhluq mutlaka moja kwa moja, wala ghaira makhluqin mutlaka, wala moja kwa moja, wala tatawaqaf, Bal tufassil fi dhalika, bali wewe unapozungumza upambanue lafdhi yako hii unaitamka na sauti yako hii, au haya maneno ambayo unayazungumza. Kwa hiyo unayemweleza lazima uwe una pambanuzi katika kuzungumza. Ukibakia lafdhi yako wewe binafsi unaisema kwa maneno hayo na sauti yako hii makhluku, lakini maneno haya nayatamka mimi, haya nayasema mimi si makhluku, sawa. Hiyo ndio tafsiri ambayo anasema iletwe mtu anapozungumza maneno hayo. Imefahamika? Na kuna mmoja akauliza swala kwamba ikiwa bahari kwa ujumla wake zikatumika kuandika maneno yake Allah, bahari zote zitamalizika, hata kuleta mfano wake maneno ya Allah haitaweza kumalizika. Mbona inaleta ishkali? Ina maana bado kuna maneno mengine yatakuja si kwa haya? Hapana, Shekhe, nataka uelewe kitu kimoja. Aliposema maneno haya Allah anatuonesha wazi kama wewe hapo ulipo unamuita mzee, jamaa haishi maneno huyu bwana. Maneno mingi haishi maneno huyu. Yule kaumbwa na Allah na maneno nayo aliyokuwa nayo maana yake nguvu ya Allah. Sasa je, Allah anaishiwa na maneno? Allah anaishiwa kusema? Haishiwi kusema. Kwa hiyo kilichoandikwa ni maneno yake, na yakiletwa mengine baada nyingine andika maneno mengine yatamalizika, maneno yake Allah haiwezi kumalizika. Kwa hiyo ishara inaonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa hivyo maneno ya Allah hayaishi, yako wewe yatakwisha. Wewe umepewa na umeumbiwa kwayo, yana muda na limit na wakati maalum, lakini Allah hana limit, hana wakati maalum. Kwa hiyo haitomalizika maneno yake. Hii ndio maana ambayo imekusudiwa katika ile aya, kwa maana ya kuonesha utukufu na ukubwa na uwezo Allah tabaraka wa taala. Tukiendelea na sehemu inayofuata nambari 100. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mwandishi kitabu cha al-Imam al-Barbahari Allah mrehemu, wa'lam, tambua, annahu, ya kwamba innama jaa halakul jahmiya, hakika kumekuja kuangamia kwa wajahamia wanaokanusha sifa na dhati Allah tabaraka wa taala. Annahum fakkaru fi rabbi azza wa jalla, walifikiri kuhusiana na swala la Mola Allah tabaraka wa taala. Faadkhalu, kwa hivyo wakaingiza katika falsafa zao, lima, kwa nini, kaifa, vipi, tabia hii kwa Allah, lima, kwa nini, kaifa, vipi. Hii iliwafanya wao waangamie. Kwa nini? Watarakul athara, kwao imewalazimu kuacha dondoo, kuacha Qur'ani, kuacha hadithi, wakawa na majawabu kwa akili zao. Lima, kaifa, wadau alqiyasa, hapo sasa wakaja na kiasi chao batil, kipimo chao ambacho sio sahihi. Waqasu ad-dina ala ra'ayihim, wakaipima dini kwa mawazo na akili zao. Fajau bilkufri iyanan la yakhfa, wakaja na ukafiri wazi wazi usiofichikana, kwa sababu wali depend upon mindset zao, wakaacha Qur'ani, wakaacha Sunna. Mwisho wa siku sasa wakakufuru wazi wazi. Dondoo ziko wazi. Walipoambiwa maswahaba wapanguse juu ya hofi sio chini, wakawa watu na washakashaka, ambia hii ndio kauli sahihi. Sayyidina Ali anasema ingekuwa dini kwenda kwa rai basi ingelikuwa chini ni bora kuliko juu, lakini si kwa rai. Dini haiendi kwa rai, ni tauqifia, lazima ukubali kile ambacho umeelekezwa. Kwa hiyo kilichokuja katika dini na maelekezo sahihi juu ya hofi, sio chini ya hofi. Kwa wao wamekuja hawa akakasu dina ala ra'yim, kwa akili zao, fajau bilkufri, kwa hiyo wakaja na ukafiri, yani wazi wazi, la yakhfa, haifichikani geno. Fakafaru, wakakufuru, wakafaru alkhalqa, na wakawakufurisha watu ambao wenye msimamo sahihi. Watarrahum al-amru ila an qalu bita'til, kwa hiyo sasa wakalazimika kwa msimamo wao huo ukawapelekea kusema bita'til, kukanusha na kuziondosha Baadhi ya sifati Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya lima wa kaifa, wakaacha Qur'ani, wakaacha Sunna, wakatumia zaidi akili zao. Kwa hivyo wakakufuru na wakawakufurisha wale wote wenye msimamo huo. Kwa msimamo huo ikapelekea wao kuzipinga na kuzikanusha sifati za Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu hiyo, sharhu wanasema qauluhu, tamko lake, wa'lam annahu innama jaa halaku jahmiya annahum fakkaru fi rabbi azza wa jalla as-sababu alladhi ja'ala al-jahmiya dallu hadha ad-dalal al-ba'ida, sababu ambayo imefanya wajahmia kupotea upotevu ulikuwa uko mbali kabisa, annahum tadakhalu fi sha'ni rabbi, waliingilia katika mambo ambayo hayahusiani na wao, mambo ya kiungu wakaingilia. Swaru yabhathuna fihi, wakawa wanatafuta kuitaka kujua dhati ya Allah tabaraka wa taala. Wala yajuzu lilmuslimi, haijuzu kwa muislamu an yabhatha fi sha'ni rabbi, kutafuta na kutaka kujua dhati ya Mola mtukufu. Bal alayhi an yu'mina bihi, yeye anatakiwa aamini, wa biasmaihi, na amini majina yake, wa awsafi, na sifa zake. Wala yatadakhala fil kayfiyya, wala yatadakhalu fil kayfiyya, wala asije akaingilia katika masuala ya kaifia ya Allah, fil kaifiyati, fi kaifiyati Allah, asije kaingilia katika masuala ya kaifia ya Allah tabaraka azza wa jalla. La ya'lamu dhatahu, hajui dhati yake Allah na hatoijua, wa kaifiyatahu, na haijui kaifia yake, wa kaifiyat asma'i, na hajui kaifia majina yake, wa sifa na sifa zake, illa huwa subhanahu wa ta'ala, ila yeye mwenyewe Allah tabaraka wa ta'ala. Ya'lam ma baina aydihim, Allah anajua yaliyokuwa mbele yao, wama khalfahum, na yaliyokuwa nyuma yao, wala yuhituna bihi ilma, wala viumbe hawezi kabisa wakamtambua Allah kwa dhati yake, hawezi. Aya Qur'ani hiyo. Fala ahada, hakuna yote yule, yuhitu billahi, anaweza kumjua Allah kwa dhati yake, hakuna. Bal huwa alam binafsi wa bighairihi, bali yeye anajua kwa nafsi yake na kwa zaidi hapo. Fanahnu, kwa hivyo sisi, la natakallam fi sha'ni llahi, hatuzungumzi kuhusiana na dhati ya Allah ila bima jaa bidalili min alqur'ani wa sunna, ila kwa namna ilivyokuja katika dalili ya Qur'ani au sunna. Wanatawakaf amma lam yarid, na tuna stop na tulia, hatundi zaidi kwa kile ambacho tu imekuja dalili, bas hatundi zaidi ya hapo. Aljahmiyatu ankaru alqur'ana wa sunna, hawajamia wamepinga Qur'an, wamekanusha Qur'an na sunna. Utadakhalu biuqulihim fi sha'ni llahi azza wa jalla, wao wakaingilia kati kwa kutumia akili zao kuhusiana dhati ya Allah tabaraka wa taala, wakaingilia hivyo wao, hata qalu, mpaka wakasema innahu la dakhila alalami wala kharija alalami, hakuna ndani ya ulimwengu, hakuna dakhila alalami, hakuna anaweza kuingia kwenye ulimwengu wala mwenye kutoka kwenye ulimwengu huo, wala fauka wala tahta, wala fauka wala juu wala tata wala chini, wala yamna wala kulia wala yasra wala kushoto. Idhan yakunu ma'duman, kwa hivyo inakuwa kitu ambacho hakionekani, hakipo. Taala Allahu amma yaquluna, ametakasika Allah tabaraka wa taala kwa ambao wanazungumza. Qalu, wamesema laysa lahu sam'un, wanasema Mwenyezi Mungu hana sikio, hana usikivu, wala basarun, wala hana uoni, hana jicho, wala ilmu, wala hana elimu, illa iradatun, isipokuwa ni irada tu, ni kutaka tu, kuwa na likawa. Idh yakunu jamadan, idhan yakunu jamadan, kwa hiyo anakuwa ni jamad. Ikisema jamad ni kitu ambacho la yataharak, hakimove, kipo tu, kama vile jiwe jamad, mlima jamad. Lianna aljamada huwa alladhi yusafu bihadhihi alashya, kitu ambacho hakina movement ndio kinasifiwa kwa sifa hii. Yakunu mithla asnami, mfano masanamu. Taala Allahu an dhalika, Allah ametukuka kabisa na hayo wanayozungumza wale waliotengeneza masanamu. Basi miongoni mwa sifa zao ni hizi, sanamu limekaa na chochote. Sasa sisi tubakia msimamo ule ule, kilichozungumzwa ndo tukichukue. Ama ukitaka kutumia falsafa na akili yako kujadili jambo, basi mwisho wa siku wewe sasa utakufuru, na hilo halitakiwi kwako wewe. Usiingilie mambo ambayo hayakuhusu, kaa kwenye pale pale ulipo. Ndo hapo yakaja masala ru'yatullah fil janna, Allah kuonekana peponi, kwa sababu umeshakataa Qur'an.
Ukasema ni makhluk kwa sababu umekimbia dhati, basi kadhalika utakimbia ukasema Mungu haonekani. Kwa nini? Kwa sababu nakimbia dhati. Na hoja zako ndo zile zile. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipotokezea pale, alipotaka kumkuonana Allah tabaraka wa taala, Allah akasema hutoniona, lakini nenda katika jabali fulani, fani sakara makana usawfa tarani, likikaa sehemu yake basi utaniona. Falamma tajalla rabbuhu aljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Aliposogea tu basi ile jabali vote vipande vipande, Musa kaanguka chini hali ya kuwa amezimia. Kuja juu, qala inni tubtu al'an, mimi nimetubu, wa ana awwal mu'minina, na mimi ni wa mwanzo kuamini. Sasa hii kauli wakaichukua Mungu haonekani, hoja yao ni hii. Kwa nini Mungu haonekani? Kwa hiyo Musa amesema mimi sasa hivi nimetubu na mimi ni wa mwanzo kuamini kwamba wewe huonekani. Lan tarani, hutoniona, walakin nduru ila aljabal, unduru ila aljabal fa in istaqarra makanahu sawfa tarani. Lan tarani, akajenga hoja lan hii nafi, kikalugha Kiarabu nafi abada. Kwa maana hiyo inaonyesha wazi kwamba Mungu hataonekana, si duniani si akhera. Lakini na wanajibiwa na wanazuoni, lan hii kweli inaonyesha nafi, lakini abadi, abadi gani? Abadi ya duniani mpaka akhera au hapa duniani? Hii ni lugha ya Kiarabu, hapa duniani. Hiyo Qur'ani yenyewe imetumia lan, lakini kwa maana ya kwamba hapa duniani yatakuja kutokezea lan tamassana naru ila ayama madudat. Hii lugha imetumia wao, kweli itakuwa hivyo? Waman za'ama anna nafya lan muabbada faqawluhu urdud fama siwa fa'duda. Anayejigamba kwamba lan ni nafi milele, kauli yake ipinge, kinyume chake ikubali, si milele mpaka akhera. Inaonesha mazingira haya tulikuwa nayo, kwa maana ya kwamba wanaosema Mungu duniani anaonekana si sahihi. Musa anaamini, si kwamba ndio siku kasilimu kwamba alikuwa si Muislamu ndio kasilimu siku ile, haina maana hiyo. Wa ana awwalul mu'minina, si kwamba ndio wa kwanza kusilimu alikuwa si Muislamu. Muislamu wa mwanzo kuamini, kama walivyosema si rahisi kuniona mimi, labda jaribu. Kwa hiyo waamini kwamba Mungu utaonekana duniani, ama akhera utaonekana, kwa ushahidi wa aya nyingine na hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitumia akili yako ukajiangalia wewe ukafikiri ulivyo wewe, da, Mungu ataonekana vipi? Yukoje? Sasa hii lima na kaifa itakutia kwenye ukafiri. Namna ya maisha ya huko si maisha haya, maumbile haya si maumbile yake ya kule. Ndio maana alipodhihiri mlima umedondoka, Musa ameshindwa mlima moja kwa moja, lakini maumbile ya kule si maumbile duniani. Tutakuwa na design nyingine ya maumbile yasiyokuwa haya, yenye kuishi milele, ambayo sioza, isiyo expire date. Kwa hiyo kuna mazingira sisi kumuona katika yale ambayo Mungu anajua ni aina gani. Ama ukitumia akili yako kwa kufikiri, hakika utofikia kweli, utakufuru. Lakini rudi kwenye Qur'ani, rudi kwenye hadithi msama, ziko wazi, chukua hapo, banda hapo Muislamu, imani yako sahihi. Ukienda kinyume chake utakufuru.
Sheikh, swala kidogo hapa. Nabiullahi Musa alitaka amuone Allah, akaambiwa huwezi kuniona. Lakini kuna baadhi ya mashekhe wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu. Mtume kamuona, na hoja zao baadhi yao wanasema hivi, yeye hakumuona kwa sababu alitaka amuone, lakini yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakutaka, hakuomba. Je, kuna dalili ya kuonyesha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Allahu tabaraka wa taala?
Tayib, ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma fala ahada yuhitu billahi, hakuna yote ambaye atajua dhati ya Allah tabaraka wa taala, bal huwa alam binafsihi wa bighairihi, bali yeye Allah ndo anayejijua yeye kwa dhati yake na kwa mwingine. Fanahnu la natakallam fi sha'ni llahi, sisi hatuzungumzi kuhusiana na dhati ya Allah au kuhusiana yeye Allah, ila bimajaa bidalili na alqur'ani wa sunna, ile kile ambacho kimekuja na dalili kwenye Qur'an na sunna, tutakizungumza hicho. Unatawakafu amma lam yarid, na tutastopu, hatuendelea, tutasita na kusimama kwa kile ambacho kimekuja tu.
Aljahmiya ankaru alquran wa sunna, au jamii wamekanusha Qur'an na sunna. Utadakhalu biuqulihim, na wakaingilia kati kwa kutumia akili zao, fi sha'ni llahi, kuhusiana mambo ya Allah tabaraka wa taala. Hatta qalu, mpaka wakasema innahu la dakhila alalam, hakuna ndani ya ulimwengu, wala kharija alalam, wala nje ya ulimwengu, wala fauka, hakuna juu ya ulimwengu, wala tata, wala chini, wala yamna wala yasram, wala kulia wala kushoto. Idhan yakunu maduman, kwa hivyo hakuna ulimwengu. Taala Allahu amma yaquluna, Allah ametukuka, ametakasika na haya wanayozungumza. Qalu laysa lahu sam'un, wamesema hana sikio, yani hana usikivu, wala basar, wala hana uoni jicho, wala ilmun, wala hana ujuzi, subhanallah, wala irada, wala hana kutaka. Wamesema hao. Idhan yakunu jamadan, kwa hivyo anakuwa ni kiumbe asiyokuwa hai, yani kitu ambacho si hai, kimetulia tu, mithlu jabal au alhajar, lianna aljamada huwa alladhi yusafu bi hadhihi alashya, jamada ndio inasifiwa kwa sifa kama hizi. Yakunu mithla alasnami, kwa anakuwa kama vile masanamu. Taala Allahu an dhalika, Allah ametukuka na hali hiyo. Hii yote imepelekea hii ni kwa sababu ya kutumia akili zetu pasina kukubali kuangalia Qur'an na Sunna kama ilivyokuja, tukabakia hapo. Hii tatizo kubwa, na hii ndio ile tulizungumza, asili ni kutoka kwa Mayahudi, imeingia fikra na za Kigiriki na Kiyunani na falsafa, watu wameingia katika mazingira kama haya, lakini watu wakapigania kubakia kwenye Qur'an na msingi, sababu tumewekewa msingi sisi, tubakie hapo tutakuwa salama. Kinyume chake hatuweza kuwa salama. Sheikh aliuliza swala hapa ambalo kutokana na nilichokizungumza akauliza swala. Sasa ameondoka, lakini nitaka nimuulize kitu nipate ufafanuzi wa ndani nini anakusudia. Lakini actually nilivyomfahamu haraka haraka kwamba kuna watu wanasema Mtume salama amemuona Allah hapo duniani, sio? Amemuona Allah, sio? Kuna masheikh anasema hivyo. Walipouliza akasema mtu mwenyewe hakutaka, bali yeye tu imetokezea hili hali hii. Tunahitaji maelekezo sahihi yanayosema hayo, yani si maneno tu, tupate ushahidi wa hilo. Ila nachokumbuka mi haraka haraka, alipokwenda Isra na Miraj, safari hiyo, aliporudi katika masuala ambayo Bi Aisha na ripoti, aliulizwa na akajibu kuhusiana na Allah tabaraka wa taala, na hiyo jibu ndio ambalo hata wale wanaokataa kuonekana siku ya kiyama hutumia kama ni hoja. Alisema nurun anna arahu, nuru vipi ndaiona? Kwa hiyo kwa hoja hiyo akakamata kwamba hadithi hii inasema hivyo, na maana wazi kwamba Allah hawezi kuonekana. Allahu nuru samawati wal ard, kadha wa kadha. Kwa hiyo na wanaojibu watu, tunazungumzia swala la sisi kwenye maisha yasiyokuwa haya maisha hayo ya baada duniani, dunia kumalizika, kuna maisha yanayofuata mengine ambayo ni akhera na milele, tutaishi huko, tutakuwa na mazingira tofauti nayo tulikuwa nayo. Ye wale wote kutoka Adam alayhi wasallam mpaka Mtume Muhammad salama, sote tutakuwa na maumbile yasiyokuwa hayo, ila ubora tofauti kwa daraja za watu. Kwa hiyo mazingira hayo ndio tunayazungumzia, ambayo dalili zimekuja kuonekana kwake Allah tabaraka wa taala. Ama kauli ya shekhe kwamba wanasema hivyo, siwezi, sina ujasiri kukataa iwapo tutapata ithibati hadithi ambayo inazungumza hivyo au aya, vote itakavyokuwa sawa, lakini chake bado nitakuwa natawakaf kama tulivyosema, tunakwenda kwa dalili, tutakwenda na kuondoka kwa dalili. Kinyume chake itakuwa hatuwezi kufanya hivyo. Tufike hapa leo inshallah taala, darasa yetu hii adhimu sana. Tuendelea tena darasa kama hii siku ya Jumanne ijayo, ama kesho itakuwa ni kitabu chetu cha Sifatu Salati Nabii. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.